Familia ya marehemu Akwilina Akwiline imetoa mchanganuo wa jinsi serikali itakavyogharamia mazishi ya ndugu huyo aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi Februari 16 mwaka huu akiwa katika daladala. Mchanganuo huo umekuja ikiwa imepita siku moja baada ya juzi familia hiyo kutoa taarifa ya bajeti ya mazishi ya Akwilina yenye bajeti ya shilingi milioni 80. Katibu wa kamati ya mazishi ambaye pia ni kaka wa marehemu Moi Kiyeyeu amesema baada ya kutoa bajeti hiyo, familia hiyo ilikutana na serikali ambayo iliwaeleza namna itakavyoweza kugharamia mazishi hayo na sio kutoa fedha taslimu.
Kiukweli katika vitu tulivyokuwa tumeandika katika rough budget ambavyo kama mitandao ya jamii ilivyoonyesha kwamba ilikuwa ni milioni 80,150,000. Baada ya kukaa na mazungumzo na serikali, serikali iliridhia kutoa hivyo vitu, asilimia kubwa ilitoa at least vyote. Na katika vitu ambavyo kweli serikali imetusaidia ni kwanza swala la jeneza ambalo litagharamiwa na serikali, alafu kuna nguo za marehemu, kuna mashada, kuna maua, kuna perfume, na hivi ndivyo vina comprise jeneza. Lakini kuna kitu kingine ni swala la utengenezwaji wa kaburi kule Rombo. Swala la utengenezwaji wa kaburi, serikali pia ilituahidi kwamba itafanya kama tulivyokuwa tumeiomba, kwa hivi wamekubali kutusaidia kwa namna hiyo. Pia swala jingine ambalo tulikuwa tumeliweka katika mapendekezo ya bajeti ilikuwa ni swala la usafiri. Serikali imetusaidia magari matatu, ambalo gari la kwanza litabeba mwili wa marehemu, na gari la pili na la tatu hizi zitakuwa ni costa ambazo zitabeba wasindikizaji au kwa namna nyingine ni wanafamilia wa marehemu, ambao jumla ya watakaopanda katika kosta hizo ni uwezo wa kubeba watu 60. Na kitu kingine ambacho serikali kiukweli imeendelea kutupa mchango mkubwa ni swala la chakula. Tumeona muda mwingi wakiwa wanakuja kutuletea baadhi ya vyakula kama mchele, nyanya, vitunguu, nyama, maharage na vitu vyote kadha wa kadha ambavyo kwa kweli sehemu ambapo msiba unafanyika tunaendelea kufarijika, na hivi walivyoahidi na ndivyo tulivyokuwa tumeweka katika mapendekezo ya budget, na kiukweli vinatekelezwa. Lakini swala jingine tulilokuwa tumeadhimia katika mapendekezo ya bajeti yetu, kulikuwa kuna masuala ya matenti, kulikuwa kuna masuala ya maturubai, alafu na viti. Na hivi vitu vilikuwa katika mchanganuo mbalimbali, kwamba sehemu ya msiba ambako uko Mbezi Luis. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, mlivyoona waandishi kwamba matenti yapo, viti vipo. Kwa hiyo serikali imetusaidia hivyo vyote vipo, na utaangalia kuna mziki upo, kuna MC. Hivi vyote serikali imebeba jukumu. Kikubwa tu sisi kama wanafamilia walichotuomba ni kutoa risiti ya vile vitu ambavyo sisi tumevifanya kama hivyo, alafu wao watatoa gharama. Nadhani vitu vingi tulivyokuwa tumeadhimia sana ni katika hivyo, lakini kuna vitu ambavyo serikali haikuweza kufikia, na sisi kama familia sio lazima wangetoa vitu vyote. Swala hilo ni moja kwenye kitu cha usafiri, kwamba katika rejista tulivyo rejista watu wanaotakiwa kusafiri hapa ni wengi, kwa sababu huu msiba umegusa taifa zima na ulimwengu mzima. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anawiwa kuenda kushuhudia mdogo wetu Akwilina akiwa anapumzishwa mahali pa usalama. Kwa hivyo tumepata idadi kubwa, almost watu ambao wamejirejista wanafika karibia 200 na sasa, kitu ambacho zile gari mbili haziwezi zikatosha. Kwa hiyo sisi kama familia pia tulikaa, kwa sababu tayari tuliweka utaratibu wetu kwamba hasa Wachaga huwa wanapenda kushiriki pamoja katika matukio haya, yawe ni hafla ya katika kitu ambacho ni cha heri au cha shari. Kwa hivi tulichofanya kuratibu ni kwamba sisi wenyewe kujiorganize tuweze kuangalia wale watakaosalia zaidi ya ile 60 tutafanyaje ili waweze kufika kwa pamoja. Na ndio maana tunachofanya process sasa hivi ni kuweza kuorganize kupata angalau kwa usafiri kengine ili tuweze tukashiriki wengi. Na kwa upande wa serikali kuhusiana na maandalizi ya kule Rombo ni kwamba serikali inafanya mawasiliano kwa sababu hili jambo liko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi. Kwa hivi Waziri husika kwa taarifa zilizokuja kupitia katibu ni kwamba wanaendelea kufanya mawasiliano na DC wa kutoka Rombo, na taarifa tulizozipata na tunazoendelea kupata kwa ndugu kule ni kwamba wanaendelea kutoa vitu kama hivi tunavyopata, hasa katika masuala ya viti. Ndio maana kama nimekueleza mwanzo, kuna viti, maturubai na vitu mbalimbali vinaendelea kupelekwa kule na chakula pia, lakini pia ikiwa ni kuratibu pia taratibu zima msiba utakavyofika kule. Kwa hiyo kule wilaya ya Rombo wanaratibu jinsi ya kuweza kupokea msiba hapo kesho kutwa tutakavyokuwa tukiupeleka. Manake kesho siku ya Alhamisi ni muda wa kuaga kama nilivyoelekeza katika chuo cha NIT, lakini siku ya Ijumaa tukifika pale itakuwa ni kwa ajili ya kumpumzisha. Kwa hiyo maandalizi kule serikali inafanya pia, yani serikali tuko nayo kuanzia hapa mpaka kule Rombo.